Ya tangazo
One day was the announcement
la mtu ambaye atakayeweza kupigana na Mfilisti
for the person who can fight with the Philistines,
na atakayeweza kumshinda,
and the one who will win,
kuna zawadi atakayeipewa.
there is a gift will be given.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Jesus.
Sitaki nizungumzie sana kwa sababu ya muda,
I don't need to talk about,
lakini nini tunachotaka kujifunza hapa
but what you need to look on that,
ni kwa habari ya adui kutaka kutumia nafasi
on the situation that the enemy can use this chance
ya umri wa mtu,
to use the age of the somebody.
kwamba kutokana na umri huyu mtu hawezi kufanya jambo lolote.
Through the age, that person can never do anything.
Maana tunaona ya kwamba
And we see that
wana wa Israeli
many children of Israel
kipindi cha Daudi, watu waliona ya kwamba ni kijana mdogo,
they see that he was the youngest, he was the youngest youth.
na kama ni kijana mdogo, ni kijana asiyeweza kupambana na vita vya Wafilisti ama na Mfilisti yule na kumshinda, kwa sababu ya historia ya umri alionao,
He can never fight with the Philistine, with the Philistine, and to be a winner because of the history of the age that he had, that
kwamba kama watu ambao ni mahodari wa vita, watu ambao wenye uzoefu wa vita
the people who know it to fight well, those who know to fight,
hawana ujasiri wa kupambana na huyu adui Goliath,
they have confidence to fight with that Philistine.
je, inakuwaje kwa habari ya mtu huyu wa umri mdogo?
How about the David? How about the youngest man?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Jesus.
Sasa wengi wamebaki kwenye mazingira ya umri, na adui akawazoofishia hapo kwamba kutokana na umri hawezi akafanya jambo lolote.
Many people remain, and the enemies use that through the age. He can never do anything.
Kwa sababu ya umri hawezi akatenda jambo lolote.
Because of he can do anything.
Kwa sababu ya umri Mungu hawezi akamtumia.
Because of it,